MHADHARA wetu wa adhuhuri ya leo tutakumbushana juu ya maudhu khudhu lhikma min afwahi lmajanin. Maudhu inasema chukueni hikma, chukueni busara kutoka kwenye vinywa vya wenda wazimu. Chukueni hikma kutoka kwenye vinywa vya wenda wazimu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingi akizungumza, mara nyingine anatuambia afala taqilun, ninyi hamtii mambo akilini. Wakati mwingine anatuambia afala tatafakkarun, afala tatafakkarun, na mfano wake, hamtii akilini. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii hii Qur'an au katika nyoyo zao zimetiwa makufuli. Maana yake Uislamu au dini ya Uislamu imetuhimiza juu ya kutafakari, imetuhimiza juu ya kutia mambo akilini. Lakini unwani yetu inatuambia khudhil ilma au alhikma min afwahi almajanin, chukueni elimu, chukueni hikma kutoka kwenye vinywa vya wenda wazimu. Tutajaribu kutoa mifano juu ya maudhui yetu hii. Siku moja tufiya ahadul athriya fi baladin ba'idin min baladihi, mmoja katika watu matajiri alifia mbali na mji wake. Ana mji wake mahala, kasafiri kaenda kwenye biashara zake. Alipoenda kule umauti ukamjilia, ukamfika, akafa. Baada ya kufa kazikwa huko huko. Sasa wawasala alkhabar an wafatihi ila auladi, habari ikafika kwa watoto wake, bwana mzazi wenu amefariki na amezikwa. Fahaddada ibnuhu alakbar yawman lilaza, mtoto wake mkubwa akaandaa siku maalum ya kupewa tazia, siku maalum ya msiba, siku maalum ya pole. Jamani, sisi tumefiwa na mzee wetu tarehe fulani, karibuni, ili angalau tupeane tazia, tupeane pole. Walakina ikhwanihi au ikhwatahu dhaqat a'yunuhum wa talabu taqsim al-irth halan wa qabla al-aza. Ndugu zake na huyu jamaa aliazimia kufanya siku ya pole ya mzazi, wakataka mali igawanwe kabla ya kufika siku hiyo. Akamwambia mkubwa wao, tugawanishe mali. Baba si amekufa? Ndiyo, gawa mali. Basi yule mkubwa akakataa. Watalaba minhum al-intidhar hatta intihai marasimu al-aza au mawasimu al-aza. Kaka mkubwa akakataa, akasema siwezi kugawa mali mpaka imalizike ile siku ya pole au siku ya msiba ambayo ya maombolezo. Lakinnahum asarru ala tawzi'i al-amwali wat-tarika qabla al-aza. Lakini ndugu zake pia wakakomaa, wakasema lazima tugawane mali hata kabla ya kusubiria hiyo siku ya maombolezo.
Farafadha talabahu, akakataa mkubwa wao akakataa ombi lao. Faqaddimu shakwahum ila almahkama, ikabidi wapeleke kesi hiyo mahakamani. Kaka yetu anakataa kutugawia mirathi ya mzazi wetu, na yeye anasema sijakataa, nasubiria mpaka siku ya azaa, mpaka siku ya pole ya maombolezo. Waqamu da'wa alayhi wa fi yaumi almuhaddad lilmajlis au liljalsa, walipopeleka mashtaka yao mahakamani wakapigwa tarehe, wakapangiwa tarehe ya kurudi mahakamani. Ilipofika ile siku ya kurudi mahakamani, arsala alqadhi fi talabi alakhi alakbar, qadhi akataka yule kaka yao mkubwa aje na mwenyewe aje azungumze kwa nini anakataa kugawa mali za ndugu zake na wakati baba yao ameshakufa. Fa akhadha yabhathu an makhrajin wa radda lilamri. Huyu kaka mkubwa akawa anataka njia ya kwenda kujitetea mahakamani, na ili kusudi mali hii isigawanwe, atajitetea vipi mbele ya hakimu? Waqada tafkiruhu ila dhahabi lirajulin urifa annahu rajahatu rai, akafikiria kwenda kwa mtu mmoja ambaye ni maarufu kwamba ana rai nzuri, ni mtu mwenye akili, ni mtu anayejua mbinu za kimahakama, mbinu za kesi anazifahamu. Kaambiwa nenda kwa fulani, yule fulani atakusaidia na utashinda kesi yako. Akaondoka akaenda kwa yule aliyeashiriwa, liyastashirahu, ili aweze kumshauri. Fasarada alayhi qissa ikhwatahu, akaenda akamsimulia kisa cha ndugu zake, wa israruhu, na msimamo yao, ala alhusuli ala almawarithi, juu ya kutaka kurithi mali. Lakinahu lam yajid indahu aljawab, lakini huyu jamaa hakupata jawabu kwa huyu mwenye rai, mwenye kujua kanuni za mahakama, akawa hajapata jawabu pia. Lakini huyu jamaa akamwambia hivi, mimi kwa hili siwezi kukusaidia, lakini msaada wangu dalla ala arrajuli alhakim ala shakhsin yuttahamu ghalibia bilmajnun. Akamwambia nenda kwa mtu fulani anatuhumiwa na uenda wazimu, hana akili nzuri, lakini nenda atakusaidia. Kabidi apige safari. Alitaka kukataa, asema itakuwaje nikasaidiwe na mwenda wazimu? Ninyi wenye akili mmeshindwa kunisaidia. Kaambia nenda utapata majawabu. Istaghraba, akastaajabu sana. Waqala fulanu majnun, asema fulani ni mwenda wazimu. Kaifa yahillu mushkilatin, vipi atanitatulia tatizo langu? Ajaza an hilliha aluqala, wameshindwa kutatua tatizo langu watu wenye akili timamu. Huyu mwenda wazimu atatatuaje tatizo langu? Ajabahu idhhabu anta wa sawfa tara. Huyu jamaa akamwambia wewe nenda, utaona, yawezekana utapata jawabu na utasaidiwa katika jambo lako hili. Dhahaba ilaihi wasarada alaihi alqis, akaenda kwa yule mwenda wazimu akamsimulia kisa. Wa baada an intaha min kalamihi, baada ya kumaliza maneno yake, qala lahu almajnun, yule mwenda wazimu akamwambia hivi, qul li ikhwanik, ukawaambia hao ndugu zako wanayotaka mgawane mali, hal indakum man yashhadu bi anna abi qad mata, Mwenda wazimu kamwambia hivi, ukienda mahakamani waambie ndugu zako wanayetaka mgawane mali, je, mna ushahidi wowote juu ya kwamba baba amekufa? Kuna mtu katika ninyi aliyeshuhudia kwamba baba yetu amekufa na amezikwa? Bas, fataajaba al-akhi al-akbar min qawlihi, huyu jamaa akastaajabu juu ya kauli ya mwendawazimu. Mbona tatizo ni dogo, njia ya kushinda ni ndogo. Baba yetu amekufa, hata mimi mwenyewe sijashuhudia, tumepata tu habari kwamba amekufa. Hasa kwani wao wanayo kweli uthibitisho unaonyesha kwamba baba amekufa? Nani alishuhudia? Mbona huyu mwenda wazimu kama ana akili? Fataajaba al-akhi al-akbar min qawlihi, akastaajabu kauli yake ya ajabu ya mwenda wazimu. Akaenda kwa ndugu zake akawaambia, hal minkum man yashhadu anna al-abi qad mata, je, katika ninyi anayeshuhudia kwamba baba amekufa, wadufina, na amezikwa? Au nyote mmepata habari kama nilivyopata mimi? Wote wakasema tumepewa tu habari, hatujashuhudia janaza la baba yetu kwa sababu amefia mbali mno na mahala tunakoishi, lakini habari hizi tumeziamini. Hakimu akawaambia, basi mali haiwezi kugawana mpaka mlete ubainifu na ushahidi kweli baba yenu amekufa. Ikawa mali haijagawanwa, ikasalimika ile mali mpaka ule muda alokuwa anaukusudia. Hikma kaitoa wapi ya kujibu? Ameipata kwa mwenda wazimu. Akasema msemo wake ambayo ni mashuhuri mpaka kusimama kiyama utaendelea kuwepo msemo huo, unasema khudhul hikmata min afwahil majanin, chukueni elimu, taaluma kutoka kwenye vinywa vya wenda wazimu. Akayasema maneno haya yakaendelea kubakia mpaka qiyami saa. Kaifa lam ufakiru fi hadha, swali linamjilia, kwa nini mimi sikuweza kufikiria swali kama hili la kuwauliza ndugu yangu? Waharwala ila almahkama, akafanya haraka kwenda mahakamani. Waqala lilqadhi ma qalahu almajnun, akamweleza kadhi yale alomwambia mwenda wazimu, hebu waulize ndugu zangu wana ushahidi gani juu ya kifo cha baba yetu. Faqala alqadhi innaka la muhiqqun, yule hakimu akasema wewe una haki, kwa hiyo mali haiwezi kugawana. Lakini wawajaha kalamuhu alikhwata hal indakum min shuhudi faqalu abuna tufiya min baladin ba'idin, akawauliza ndugu zake, mna ushuhuda? Wasema baba yetu amefia mbali. Fajaana alkhabar, habari katujilia, wala yujadu shahidun ala dhalika, hakuna aliyeshuhudia katika hilo. Qala lahum alqadhi, ndio qadhi akawaambia, uhdhuru shuhud, leteni ushahidi, wa illa la miratha lakum, kama hakuna ushahidi hakuna mali kurithiwa. Fadallat alqadhiya muallaqan liakthari min ami, basi ikabakia ile kadhia imetulia pale, mali haijagawanwa mwaka mzima, na azaa ikapita. Ndipo anakuja kuwaita kaka yao mkubwa, anawaambia karibuni tugawane mali. Faqala lahum akhuhum law sabartum usbu'an lakana khairan lakum. Kaka yao anawaambia hivi, ninyi laiti mngesubiri ndani ya wiki moja, ingepita siku ya azaa, mali ingegawanwa, lakini kwa ukatili wenu mali imekaa mwaka mzima hamna ushahidi. Nini maana yake? Man istajala bishai'in uqiba bihirmani, yoyote atakayeharakia jambo anaadhibiwa kwa kunyimwa hilo jambo. Man istajala bishai'in uqiba bihirmani, yoyote atakayeharakia jambo huadhibiwa kwa kunyimwa hilo jambo. Ona hawa wakaadhibiwa kwa kunyimwa kugawana ile mali mpaka mwaka mzima, pengine wangechukua wiki moja peke yake, ikaenda mpaka mwaka mmoja. Lewa lidhan sawaun akunta aban am umma au zawjan am zawjatun au akhan au ukhtan au raisan au marusan, sawa iwe we ndio baba, iwe ni mama, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni ndugu, iwe ni raisi, iwe ni muongozwa, uwe ni hakimu au uwe ni mahkumu, vyovyote utakavyokuwa wewe kama binadamu, bado tunasema kwamba tadhakkar anna ra'yaka sawaban yahtamilu al-khata. Kumbuka kwamba rai yako ukiona kwamba iko sahihi, wakati mwingine inaweza ikachukuliwa kwamba ni ya makosa. Vyovyote utakavyokuwa, unaweza ukadhani rai yako ni sahihi, lakini kumbe rai yako ikawa ni ya makosa. Wa ra'yu ghayruka khata'an yuhtamalu sawaban, na rai ya mtu mwingine ambayo inaonekana ni ya makosa inaweza ikachukuliwa kuwa ndiyo sahihi. Au kama qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, au kama alivyotuambia Imam Shafi Muhammad ibn Idris Shafi, rahma na amani za Allah ziwe juu yake, amesemaje Muhammad ibn Idris Shafi'i? Wal hikmatu dalatul mu'min fahaythu wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Hikma ni tunu iliyopotea kwa mu'min, mahala popote atakapoipata aichukue. Alhikma dhalatun ala almu'min, hikma ni tunu iliyopotea kwa mu'min. Haithu wajadaha fahuwa ahaqu laha, mahala popote akiikuta hikma anastahiki kuichukua ile hikma, anastahiki kuichukua hikma. Ni wapi mfano? Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu alipewa kazi ya ulinzi wa Baitul Mali lilmuslimin, akawa analinda nyumba ya mali ya Waislamu. Siku ya kwanza akamkamata kiumbe anaiba mali, akamwambia afu anni ana sahibu iyalu li auladu wa zawja wa kadha wa kadha wa kadha, nisamehe bwana, mimi nina familia, nina watoto, nina mke, nina kadha, nina kadha, na nina njaa nyumbani, naomba unisamehe, sitorudi tena. Faafa anhu, akamsamehe, kaenda. Siku nyingine akiwa anaendelea kwenye lindo lake, akamkuta yule kiumbe anaiba tena, kamkamata. Mbona ulisema hautarudia? Akajitetea kwa kulia, asema nisamehe, sitorudi tena, hii ni mara yangu ya mwisho, sirudi tena. Faafa anhu, kamsamehe. Siku nyingine ya tatu akamkamata tena, anaiba, akamwambia leo sikuachi, leo sikuachi. Kwa hiyo kumbe hii ni tabia yako ya wizi. Akambana kisawasawa, akamwambia afala adulluka ala shay au ala kalimatin in qultahu la ati ilay, nisikufahamishe jambo, laiti ukilisema hilo jambo sitofanya tena, sitokuja tena kuiba. Qala, akasema, akamfundisha ayatu kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Abu Huraira akaenda akamweleza Mtume maneno haya, akayasoma maneno haya mbele ya Mtume. Bwana Mtume akamwambia, sadaqaka wa huwa kadhub, yule ni Ibilisi, ni sheitani, amesema kweli, lakini asili yake ni muongo, ila kwa hili kasema kweli, asili yake ni kadhibun. Sadaqaka wa huwa kadhub, amesema kweli lakini ni muongo. Angalia haya mazingira. Abu Huraira amechukua taaluma kutoka kwa Ibilisi. Wingi sana ugonjwa wa tawaghun, miongoni mwa vifo vilivyojitokeza, watu wakafa wengi mno na ugonjwa huu, mpaka ikawa hawawezi tena kuzikana, mazishi yanakuwa ni shida. Ikawa wakija kwenye nyumba wakuta watu wa nyumba ile wamekufa, wanafunga mlango, wanaukandamiza na jiwe kubwa ili fisi wasije wakachukua wale watu walokufa. Ndio ikawa ni kaburi lao hivyo. Kuna nyumba moja watu wakafa wote, wakaacha kitoto kichanga, mtoto mchanga kabisa, ana miezi kadhaa, watu wote wamekufa, hakuna hata mmoja wa kumlisha yule mtoto wala kumnyonyesha. Lakini mbwa wa mji ule, walikuwa wamefuga mbwa, yule mbwa akawa anaenda anamnyonyesha yule mtoto. Baada ya kuona mtoto analia kwa muda mrefu na njaa, yule mbwa akamsogelea mtoto akanyonya, akawa ananyonya yule mtoto. Baada ya ugonjwa kumalizika, watu wamekaa zaidi ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wakaanza kuingia kwenye majumba wakiangalia waliyekufa waliacha mali gani, waliacha nini, kama kuna nguo, kama kuna pesa, kama kuna nini, wachukue watumie. Wakaenda kwenye ile nyumba wakakuta kuna mtoto anaishi pale peke yake, ameshakuwa na anatembea na nini, hajui kuzungumza, atazungumzaje na mbwa? Ikabidi waendelee kusubiria wakiangalia nani anayemlisha huyu mtoto, nani anamletea chakula huyu mtoto, anaishije maisha yake huyu mtoto. Haki hata nguo hana, miaka miwili sio kitu kidogo, anaishi hivyo hivyo, nyumba mlango umefungwa kwa nje. Basi ikabidi wakae wasubirie, wakiangalia nani ambaye anamletea huyu kijana chakula. Akaja mbwa, kapitia dirishani, kaingia, kalala chini, akamnyonyesha yule mtoto, katoka zake. Mtasemaje juu ya huyu kijana aliyenyonya mbwa mpaka akakua? Na mbwa ni haramu, ni najis, ni haramu kula nyama yake na maziwa yake ni haramu. Sasa huyu amenyonya mbwa mpaka amekua, mnasemaje hukumu yake? Eh? Hukumu yake mnasemaje? Sawa jamani?
Naam.
Sasa kama kuna uwezekano wa binadamu kuishi kupitia viumbe wengine, ile ni hikma imepotea kwa mu'min. Mahala alikoipata aliichukua, aliitumia. Alhikma dhala almu'min haithuma wajadaha akha fahuwa ahaqu laha. Hikma ni tunu iliyopotea kwa mu'min, mahala popote akiipata aichukue. Walasna na'lam ayyukuma wajada hadhihi dhalla awalan, sisi hatujui ni nani anayeweza akapata hii tunu iliyopotea ikamdiriki wa mwanzo. Al-akbar minhuma au al-asghar, hawa vijana ambayo walitofautiana kwenye mirathi ya mzazi wao, aliyepata ile haki au ile hikma ni yule mkubwa au ni yule mdogo? Al-a'la au al-adna, aliye juu au aliye chini. Hikma ni tunu iliyopotea kwa mu'min.
Wala dalilun au qa'idan ala anna huwa ahaqu biha, innama hiya dhalatun yasuquha Allahu likulli bahithin. Ni kitu kilichopotea, hikma imepotea, Allah anaiongoza kwa yoyote anayeitafuta. Mustakshifun, ambaye anamfunulia ile hikma akaielewa. Walana fi qissati almathal, na sisi katika kisa hichi tuna mifano. Khudhu alhikma min afwahi almajanin, chukueni hikma kutoka kwenye vinywa vya wenda wazimu. Idhatun wa ibarun, kuna mauidha na kuna mazingatio. Lidhalika qabla an tabdaa bitansibi nafsaka, kabla haujaanza kuitengeneza nafsi yako au kuinyoosha nafsi yako, hukman wa murshidan, kwa kuihukumu na kuiongoza. Wa ala alghairi tadhakkaru anna alhikmata lam takhtassu bi ahadin, kumbuka kwamba hikma haimhusu mtu yoyote yule, na hikma siyo ya mtu fulani, bali inaweza ikapatikana hikma kwa yule usiyemdhania. Aliye ndiye anaweza akawa siye, aliye siye anaweza akawa ndiye. Yule unayemdhania wewe hawezi kakusaidia, yule ana uwezo wa kukusaidia, anaweza akakusaidia. Kuna kisa ambacho huwa kinazungumzwa kwamba kuna shule moja ilitembelewa na ukaguzi. Mratibu elimu anaenda kukagua ile shule kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya shule. Lakini kabla haijatembelewa, wale walimu ikabidi wawapange wanafunzi. Mkiulizwa maswali mjibu hivi, afisa elimu akiuliza hivi mjibu hivi. Lakini kuna wale wanafunzi wenye vichwa vigumu sana wasioelewa darasani. Siku hiyo wakaambiwa, nyinyi msije shule, mtakuja kutufedhehesha. Wakawa hawajaenda shule, basi wakawa mitaani, wengine wanachunga ng'ombe, wengine wanafanya kadha, wanakata kuni porini na mfano wake. Yule afisa elimu wakati anaelekea shuleni, gari ikamharibikia njiani. Akakutana na kijana mmoja kwenye mambo mambo yake. Yule kijana akamwambia, tatizo nini? Akamwambia gari inasumbua. Akaichekicheki, kaishikashika. Akamwambia, wewe ni fundi au utaniharibia gari? Akasema, ah, ngoja niangalie angalie. Kaichekicheki, kaishikashika, akatengeneza. Akamwambia, haya bwana, safari njema, gari tayari. Kwani wewe ni nani? Ah, mimi ni fulani. Wewe hausomi shule? Nasoma, lakini leo mratibu elimu anakuja, lakini sasa tumeambiwa sisi wenye akili mbovu mbovu tusiende shule. Tusiende shule kwa sababu tutaenda kuwafedhehesha walimu, tutashindwa kujibu maswali. Hakadha ndio hivi. Kabidi amchukue kwenye gari, ampakize kwenye gari mpaka shuleni. Walimu wanaona yule mjinga mjinga analetwa na afisa elimu. Unaona? Hapa leo tumekwisha kabisa. Pamoja na kwamba huyu kijana walimuona kwamba ni mjinga, la yaslu an yabqa fil madrasa, hatakiwi kubakia kwenye madrasa wakati wa ugeni kama huu. Lakini yule ilikuwa ni tunu. Angalia, amemsaidia yule ambayo alikuwa hatarajii kama anaweza akasaidiwa na huyo. Alhikma dhalu lmumin haithuma wajadaha fahiya ahaqu laha. Hikma ni tunu iliyopotea kwa mumin. Ukipata hikma mahala popote ichukue, wewe unastahili kuichukua ile hikma. Kwa hali hiyo basi, Usimdharau binadamu wa aina yoyote ile. Yawezekana akawa na hikma ambayo wewe unaihitajia, ana jambo ambalo wewe walihitajia. Wa'lam anna nas a'lamuhum binafsihi, watu, yule anayeifahamu nafsi yake yule ndiyo mtu. Kwa hiyo atakana kila mmoja aielewe vyema nafsi yake. Wa mahma balaghata min almablagh min mablaghi, mahala vyovyote utakapofikia katika daraja ukapanda daraja, faman haulaka yara fika ma la tara fi nafsika, walioko pembezoni mwako wanafahamu baadhi ya mambo ambayo hata wewe kwenye nafsi yako huyajui. Yaani wewe unaweza ukawa una digrii lakini unakuja unasaidiwa na mtu wa darasa la saba, hata wa darasa la pili akakusaidia, pamoja na ujuzi wako na utaalamu wako na stashahada kubwa, lakini unakuja kusaidiwa na mtoto wa darasa la pili au wa chekechea wa nasari akakusaidia. Tena ni mambo yanayofungamana na taaluma, ukasaidiwa. Sasa tusiwadharau watu vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu yale tunayoyafahamu sisi yawezekana tukafahamu kinyume chake. Wama tajidu hurriyatan tajiduhu tahriran, ukikuta wewe kwamba pengine una uhuru wa kufanya kila kitu, utajikuta kuna mahala unajikoa watu wengine wanakusaidia. Wama tatawaqa annahu, na yale ambayo unayadhania ya kwamba annahu basitun, yale ambayo unayadhania kwako kwamba ni mepesi, qad yarahu ghairaka muq'udun kabira, wengine wanaweza akayachukulia haichi ni kikwazo kikubwa. Wewe unachukulia jambo ni jepesi, lakini ni kikwazo kikubwa katika maisha na katika maendeleo. Fala tubriu nafsaka daiman binafs, wala usije ukaitakasa nafsi yako mara nyingi binafsi, kwamba nafsi yako inajitosheleza. Kwa nini? An-nafsu amaratun bisu, tabia ya nafsi huamrisha watu kutenda mabaya. Taayashu maa al-umur, ishi pamoja na watu, ishi pamoja na vitu. Ala annaha qad la tasbi'u mithaliya, kwamba wewe unaweza ukawa sio mfano halisi wa watu, au hata ala ma yuram, hata yale yanayopaswa kufanywa ukayashindwa. Waraqibu ghairaka min khilali nafsak, mtizame mwenzako kwa ajili ya kuisaidia nafsi yako. Da ibnaka yaskut wataghadha an barwada, pale anapohangaika kutembea aanguke chini. Mwache mtoto wako ajifunze kutembea na adondoke chini. Kudondoka kule ndiyo kukomaa kutembea. Ukimzuia mtoto kusimama utaanguka, kila akitaka kusimama utaanguka. Anataka kutembea utaanguka, kila akitaka kutembea utaanguka. Unafikiri ataweza kutembea kwenye maisha yake? Mwache mtoto wako atembee, aanguke, asimame, aanguke, asimame, mara anakovu kwenye uso, mara kadha. Hapo ndiye anakomaa na anatembea, na atakusaidia kwenye baadhi ya mambo ya mustakbali. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akafanya tajarubu kwenye maisha yake, anaweza akafanya majaribio kwenye maisha yake. Mtoto mdogo anakalishwa, anaanza kufanya majaribio ya kutambaa, mpaka inafika mahala akawa na uwezo wa kutambaa, anatoka nje. Mtoto mdogo anafanya majaribio ya kusimama, anashika ndoo ya maji anasimama, anashika mti anasimama, anashika ukuta anasimama, lakini unajikuta anasimama peke yake. Mtoto mdogo anaanza kutembea, anashika ukuta anasogea, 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 anashika mkono wa mama anaenda, lakini utajikuta yule mtoto anatembea. Sasa muache mtoto wako yaskutu fil mishya, adondoke kwenye kutembea ili aweze kutembea. Wa an burudati alqahwa au shaya, na muache mtoto wako anywe chai ya moto au anywe kahawa ya moto.
Yani ili kusudi aweze kujitegemea katika baadhi ya mambo, kwa sababu kila akigusa ya moto hanywi, kila akigusa usinywe ya moto, kila akigusa usinywe ya moto, matokeo yake kila kitu kwake kitakuwa ni cha moto. Hata amekuwa amefikisha miaka 20, kila akigusa cha moto. Kwa hiyo wakati mwingine muache yeye mwenyewe apooze chai, ahangaike aipoze ile chai ili afikie kuinywa. Utruku sadiqaka yukhbiruka bitilka almaluma, muache rafiki yako akupe habari juu ya ile taaluma, wala usimwambie hii taaluma ni ngumu sana bwana, sitoiweza mimi. Hapana, muache akuelezee juu ya hiyo taaluma allati qara'taha, ambaye umekwisha isoma mundhu sanawat, kwa miaka mingi iliyopita. Duna an tuqati'ahu, usimkatize, mwache akuelezee. Wabtasimu liman sabaqaka mutaammidan, lakini pia vile vile tabasam kwa mtu aliyekutangulia, usimchukie. Yaani sio kila aliyekutangulia basi unaona amekuwa ni adui yako kwa sababu anajua kitu fulani wewe haujui. Tabasam. Wanamithalia wazee wa zamani wanakuambia kwamba kuna mtu alienda kuchunga porini. Baada ya kuenda kuchunga kule, ng'ombe akazaa kule mbugani, kule porini wakati anachunga, lakini ikashindwa kumleta nyumbani. Kila akimpiga ng'ombe hatembei. Akapatikana mtoto mdogo kamwambia, sasa baba, acha kuhangaika kumpiga huyu ng'ombe, beba huyu mtoto wake, ondoka nayo, ng'ombe atakufuata nyuma. Kambeba, kabeba kitoto cha ng'ombe, anaelekea nyumbani, ng'ombe kamfuata nyuma, kaenda nyumbani. Amefika nyumbani, anaona sasa mtoto wangu anajua na ana akili kushinda mimi, hasa mimi ni wa kazi gani? Kachukua kamba kajinyonga. Na kumbe ilitosha tu kwamba atabasamu, afurahi kwamba nimeongezewa taaluma. Unaona, muache mtu wa chini akuelekeze, wala usistaajabu, wala usistaajabu yani. Tena furahi, wala usimwekee vikwazo na vitimbi. Kwa nini yeye anafahamu, mimi mkubwa sijui? Mwache, acha akufundishe, akuelimishe, kwa sababu kila mmoja hajajaliwa kuwa ni mtaalamu wa kila kitu. Kingine unakifahamu wewe, kingine mimi nakifahamu. Watadhakaru anna kulluna akhtaa, kumbuka kwamba anna kullana akhtaa laula satrullahi alaina, kumbuka kwamba kila mmoja katika sisi ana makosa. Hakuna katika sisi ambaye hana makosa. Ndio maana kila siku huwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamehe. Ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Tunasamehewa kwa jambo gani kama hatuna makosa? Ni kwamba tunayo makosa, na ndio maana akifa mwenzetu tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allah msamehe na umhurumie, ana makosa. Kullu ibn adam khata'u, mwanadamu yoyote yule ni mkosaji. Wa khairu khata'un tawwabun, khata'ina tawwabun, mbora wa kukosea ni yule mwenye kutubia. Kana rajulun ismuhu Abu Wahab, alikuwepo mtu mmoja jina lake anaitwa Abu Wahab. Abu Wahab alipewa jina la utani akawa anaitwa Bahlul. Abu Wahab jina lake ni Bahlul ibn Amru As-Sairafi Al-Kufi. Alikuwa ni mtu wa maeneo ya mji wa Kufa. Waqad wulida bil Kufa, amezaliwa huko katika mji wa Kufa. Watufia bil Iraq, akaenda kafariki akafia katika mji wa Iraq sana au am 197 Hijiria. Amefariki mwaka wa 197 wa Hijiria, almuwafiqu 810, ambayo ni sawa na mwaka wa 810 wa miladi. Mwaka wa 197 wa Hijiria sawa na mwaka wa 810 wa miladi. Huyu Abu Wahab jina lake ni Bahlul ibn Amri As-Sadafi As-Sairafi Al-Kufi.
Yuhka anna Bahlul kana rajulan majnunan fi ahdi alkhalifati al-Abbasi Harun Rashid. Husimuliwa kwamba huyu Bahlul alikuwa ni mtu mwenda wazimu, ni kichaa. Ameishi katika zama za khalifa za zama za Daulatul Abbasiya katika utawala wa Harun Rashid. Harun Rashid ambaye mke wake alikuwa anaitwa Zubaida, na Zubaida ndiye aliyempa Harun Rashid fikra za kuchana njia za kuingia Makka kwa ajili ya ibada ya haji, njia za kupita chini kwenye milima na mfano wake. Ile mwanamke alikuwa na maarifa na teknolojia namna hiyo. Sasa Harun Rashid alikuwa ni kiongozi mkubwa aliyetawala daula, lakini wa min taraiqi Bahlul annahu marra alayhi Rashid yawman, siku moja Harun Rashid alipita kwa Bahlul, wa huwa jalisun ala ihda almaqabir, akamkuta Bahlul amekaa kwenye moja ya makaburi. Makaburi yamezikwa mengi, lakini yeye amekaa kwenye kaburi, karibu na kaburi moja, amekaa pale anapumzika kaburini, pembeni pale amekaa kwenye kaburi pale. Basi faqala lahu Harun munifan, Harun akachukizwa na hilo tukio au hicho kitendo cha yeye kukaa makaburini, akamwambia hivi: ya Bahlul, ya majnun, ewe Bahlul, ewe mwenda wazimu, mata taaqil, utapata akili lini wewe? Kila siku wewe mwenda wazimu tu bwana, utapata lini akili? Mpaka leo umekuja kukaa kaburini. Farakadha Bahlul wasaida ila a'la shajara, Bahlul wakasimama pale kwenye hilo kaburi, akaenda kapanda juu ya mti, kapanda juu ya mti. Baada ya kupanda juu ya mti, thumma nada ala Harun bi a'la sautihi, kisha